Bwana asifiwe.
Amen.
Napenda kuwakaribisha wote tuliopata kibali siku ya Jumapili ya leo ya mwisho wa mwezi wa tano kuingia nyumbani mwa Bwana, na vile vile wale walioko mtandaoni tunawakaribisha wote. Basi tutaanza ibada yetu, na leo tumebarikiwa kuwa na mtumishi dada May Stella Kajuna ambaye ndio atakayetulisha neno la leo na pia kuongoza ibada yetu. Atakuja kufungua maombi, alafu itafuatiwa kusoma Zaburi na tutasema imani ya mitume, alafu praise and worship watarudi hapa kwa ajili ya kumkaribisha mtumishi kufungua ibada. Basi tunapoanza, ningependa kumkaribisha dada May Stella Kajuna kwa ajili ya maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Basi naomba tusimame tunapoenda kuomba kukaribisha uwepo wa Mungu kwenye ibada yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba na wewe pale ulipo uombe, kwa sababu tunajua kwamba sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho wake Mtakatifu ndo tunaweza kulielewa neno lake, ndo tunaweza kupokea kutoka kwake. Basi na wewe pale ulipo ujiombee nafsi yako ya kwamba Mungu ataenda kukuhudumia siku ya leo, na ukaombee wale watu wengine wote ambao wanatuangalia kwa njia za mitandao mbalimbali kwamba Bwana ataenda kuonekana. Kumbuka tu kwamba tunapokutana hatukutani tu kwamba tunakuja tukukutana, tuimbe, tupige makofi alafu tuende nyumbani. Hapana, tusizoelee kuja kwa mazoea. Tukija mbele za Mungu tuwe na matumaini ya kupokea kutoka kwake, kupokea uponyaji, kupokea ufunuo, kupokea majibu ya maswali yetu, kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tuende kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tazama Mungu, tuko mbele zako tena siku ya leo, Jumapili nyingine ambayo umetupa kibali cha kuwa katika nyumba yako Bwana. Hatulichukulii jambo hili kirahisi, tunasema asante kwa sababu tunajua kuna wenzetu ambao walikuwa hai wiki iliyopita leo hawapo, au kuna wengine walikuwepo wiki iliyopita leo hawana miguu, hawana macho, hawana mikono, au wamekutana na matatizo makubwa ambayo sisi Mungu umetupendelea hata tumeweza kuingia kwenye nyumba yako. Baba, tunaomba rehema, tusamehe dhambi tulizokosea kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, pale tulipokwenda kinyume na mapenzi yako Bwana, tulipowaza yasiyofaa ndani ya mioyo yetu, tuliponena mambo ambayo hayakukupendeza Baba, tunaomba rehema. Maneno yako yanasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na kweli yako haimo ndani yetu. Basi tunaomba ukaturehemu mchana wa leo Bwana, tukapate kibali mbele zako ee Mungu, nasi Bwana tukaende kupokea sana mapenzi yako. Tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako Mungu, tunakusihi kwa neema yako iliyo kuu ukatutembelee, ukatufundishe Roho Mtakatifu. Tunakaribisha uwepo wako Roho wa Mungu, maana hatuwezi kujua jambo lolote, hatuwezi kuelewa jambo lolote, hatuwezi kufanyika upya bila Roho Mtakatifu. Basi karibu Roho Mtakatifu, ukatawale kwenye ibada hii, ukatamalaki kwenye ibada hii. Unamjua kila mmoja wetu Bwana, kamhudumie kila mmoja sawasawa na mapenzi yako Mungu. Nakusihi kwa neema yako iliyo kuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nguvu yako Bwana kupitia Roho wako Mtakatifu ikatende mambo makuu katika maisha ya kila mmoja wetu kwa namna ya tofauti sana, maana unamjua kila mmoja kila mahali alipo. Basi Baba, tunakubariki na kukutukuza, na tunaenda kuanza ibada yetu na kuendelea nayo katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi wote tuseme amen.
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 Zaburi yetu ya leo inatoka mlango wa 29, tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 11. Zaburi ya 29 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tasoma katika jina la Bwana. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Sauti ya Bwana ii juu ya maji. Mungu wa utukufu alipiga radi. Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana yaivunja mierezi. Naam, Bwana aivunja vunja mierezi ya Lebanoni. Airusha rusha kama ndama wa ng'ombe, Lebanon na Sirioni kama mwananyati. Sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto. Sauti ya Bwana yaitetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kuifichua misitu, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Bwana aliketi juu ya gharika, naam, Bwana ameketi hali ya ufalme milele. Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Amen. Basi tunapokwenda kukiri imani ya mitume inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, ningependa tusimame. Naomba tusimame. Imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi wote, muumba mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa,
Nazareti aliye hai. Tazama ni mchana mwingine tena, Mungu, najikabidhi mkononi mwako nikiomba rehema mbele ya kiti chako cha enzi, ukanitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Mimi nikawe chombo tu ambacho kitafikisha ujumbe ambao umetaka watoto wako wasikie siku ya leo. Ninashuka ili wewe ukainuke, ninapungua ili wewe ukazidi sana. Baba, ninamwombea kila mtu, naiombea kila roho, kila nafsi.